Na mtazamaji, bila shaka ni mazoea ya kanisa, watu wanaoingia wanakuwa wamevalia vizuri, wanakuwa ni safi, lakini vile vile walevi wanapofika katika makanisa mengi huwa wanafukuzwa mbio. Lakini mambo ni tofauti kabisa katika kanisa moja katika eneo la Thika ambapo ibada maalum imetengwa kwa ajili ya walevi kufika, na lengo hasa ni kuwanasihi kuacha pombe na kumrudia muumba wao. Tazama taarifa hii.
Ni Jumapili na ibada imeanza kwa kishindo. Hapa ni katika kanisa la ACK St. Stephen's Thika. Wengi hapa ni walevi, ulevi wa viwango tofauti. Wengine wanaonekana kuzubaa ibada inapoendelea na wengine wanasakata rumba ya kumsifu Mola na labda kama njia ya kumaliza hali yao ya ulevi.
Sio makanisa nyingi hapa Mgoingwa wamekubali sisi kama walevi. Mimi ni mlevi kawaida, mimi nakubali mimi ni mlevi.
Tunafurahia na tunasomanga kanisani na tunapenda kanisa sana, lakini sasa we ndugu yangu, nikikuja kanisani unanikemea, nitafanya aje?
Kulingana na Askofu Julius Kamau, hatua hii ilichukuliwa miaka 2 iliyopita wakati alipohudhuria mazishi ya mmoja wa walevi ambaye anasema iwapo angesaidika mapema angefanya mabadiliko katika maisha yake.
Jambo moja tulisikizana na wao ni ya kwamba vile walivyo wawe wanakunja, hata kama wako baa, wamekuwa kwa baa ama walikuwa wanakunywa mahali wapi, wao wakuje vile vile.
Community imetukataa sababu ati wanasema tunakunywa pombe. Hiyo pesa pombe inatoka wapi? Kufanya ka si kuiba. Kama si tungekuwa hizi, tungekuwa tumekufa.
Kufikia sasa kanisa hilo limewakaribisha zaidi ya walevi 30 na baadhi yao tayari wamesaidika na kuacha ulevi.
Wamekuwa wasafi, ya pili wamekuwa na heshima kuu, na ingine ni ya kwamba wamekuwa watulivu.
Tungetaka sasa msimame na sisi, sababu sisi ndio bado ndio vijana wa kesho.
Aidha, wametoa wito kwa makanisa na taasisi mbalimbali kuwakubali na kuwapa kazi bila ya kuwabagua. Nuru Abdul Aziz, NTV.